Ya, kama unavyojua kwa muda mrefu nilikuwa sina management, na kama unavyojua sasa hivi industry imechange sana. Kwa hiyo management ni kitu muhimu zaidi, na ndio maana nimesaini na Rockstar kama management yangu mpya. Na imani kwamba tutafika kule tunakotaka kutokana kama Rockstar ni watu ambao wamekuwa kwenye game kwa muda mrefu zaidi, wana experience, na kama msanii unajua huwezi kusogea kama hauna management.
AyoTV exclusive.
Kwa hiyo na hicho kilikuwa ni swala muhimu zaidi katika career yangu, na ukiangalia nahitaji kuendelea zaidi hapo. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo muhimu. Mazungumzo yetu yamechukua muda kidogo. Sasa hivi naweza kusema fanya mazungumzo kama miezi 6. Unajua kuna mambo yale hichi, mambo hichi na hichi na hichi na hichi, lakini baadaye tukaafikiana ndio tukaamua kusign. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu ambavyo mimi nahitaji na wao kuna vitu walikuwa wanahitaji, kwa hiyo ibidi lazima kuwe na back and forth, lakini finally tuka agree na tumesign. Of course kazi nyingi in general, mziki, mikataba, endorsement na nini na nini, maana ya management, yani full management. Kwa hiyo wao watakuwa responsible kuhakikisha kwamba mambo ya Ommy yanaenda fresh, sio? Naweza kusema Tanzania hakuna proper labels nyingi, lakini kuna watu wengi ambao walikuwa bwana, vipi tufanye kazi nini na nini kama management.
MillardAyo.com exclusive.
Kwa hiyo baadaye mimi mwenyewe nikaona si vibaya nikifanya na Rockstar, sababu nilihisi vile ninavyovihitaji na wenyewe wanaweza kunitimizia. So hilo nilikuwa naliangalia zaidi.